Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui. Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo. Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. Ah, we vipi? Ah, wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao ameumbwa hivyo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa.
Bana, tuko na BADDEST kama unavyoona ameshikilia vitu vyake viwili hapa. Kwanza BADDEST, hongera sana.
Bana, nashukuru sana ese.
Kwanza unajisikiaje?
Unajisikia yani happy sana unajua sisi hiki ndio kitu ambacho tunakitegemea, ndio tunawekeza kwenye muziki. So tunapopata matunda lazima tujisikie furaha.
Kuna mtu nimemsikia anasema bana, sisi hatumii nguvu nyingi sana. Hivyo hivyo kidogo tu alafu.
No, alikuwa anamaanisha kwamba sisi tunaamini sana katika Mungu. Tunaamini sana katika Mungu kuliko kuweka vitu vingine mbele. So alikuwa anamaanisha kwamba sisi hatutumii nguvu, tunatumia Mungu kwanza. Mungu akisha bless, ndio maana unaweza kuhisi kama BADDEST anafanya kitu cha kawaida lakini watu wanakipenda sana. Ni kwa nguvu ya Mungu tu.
Lakini pia BADDEST ni producer ambaye ngoma zake nyingi ameproduce mwenyewe.
Yes.
Inawezekana hiyo ndo sababu.
Nusu nusu zinaweza zikawa.
Ah, okay.
Nusu nimeproduce, zingine wameproduce maproducer wengine.
Okay, hiyo nayo ni sababu ya wewe kupata ushindi huu wa siku ya leo.
Yeah. Hapana, kwa sababu kuna category za maproducer humu ndani bado zipo. Yaani siri ya ushindi ni kwamba nashukuru kwa wale kwanza waliojitolea kuacha muda wao kwenye support. Nashukuru pia, najishukuru mimi pia kwa kufanya kazi ambazo zimewavutia watu mpaka kama nipigie kula. Nashukuru majaji, nashukuru kila kitu. Yes.
Okay. BADDEST, tunzo tushapata, zina maana gani sasa kwa BADDEST kuanzia sasa?
Inamaanisha BADDEST sasa hivi ni msanii mkubwa kuliko alivyokuwepo awali. Yes.
Kuna tuzo mbili hapo ambazo umezishika, labda tufafanulie kidogo hapo.
Hii ni tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume wa reggae and dancehall, na hii ni tuzo ya nyimbo bora ya reggae and dancehall.
Mwanamuziki bora.
Yes.
Ambapo nyimbo gani iliingia katika ushindani?
Ambao ni Unaota. Yes.
Bwana, watu wanasema kwamba tuzo za nyumbani ni tuzo ambazo zinakuwa hazina heshima kwa msanii. Labda hebu vipi kwako?
Hapana, kwa sababu ukiongelea hicho hakuna msanii ambaye alikuwa mkubwa bila tuzo ya nyumbani. Yaani hajaitokea duniani. Hakuna, yani hamna msanii ambaye alikuwa mkubwa bila kupata tuzo kwanza za nyumbani. Lazima upate tuzo za nyumbani afu ndio utapata tuzo sehemu zingine. Kwanza nyumbani kwenu unajulikana. Yeah. Ndio maana tuzo za nyumbani.
Takriban miaka 7 hamjawahi kupata tuzo wasanii, na sasa hivi BASATA wameona labda kitu gani kuweza kurudisha tuzo?
Tunashukuru serikali yetu kwa ujumla kwa kufikiria hilo, kwa kufikiria kuhusu sanaa pia, kurudisha vitu kama tuzo. Unajua hivi vitu vinaleta hamasa. Alafu amini usiamini, ngoma za 2022 zitakuwa ni ngoma kali kuliko ngoma zote ulishawahi kusikia, kwa sababu watu tayari tunajua bana, mwakani tunakutana tena hapa miezi kama hii. Kwa hiyo tunajua kabisa bana, sasa hivi nikiachia ngoma na kisha naachia ngoma ambazo mwakani tucheke tena eneo hili tusije tukanuna. Kwa hiyo italeta hamasa na kufanya mziki uwe mkubwa zaidi. Yeah.
Japo ni maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzia kuhusiana na hizi shughuli za ugawaji wa tunzo. Kipi ambacho unawashauri wasanii ambao nao wana matamanio siku moja kuja kuchukua tunzo kama hizi wakazie kupitia BADDEST ili kesho na kesho kutwa na hao waje kuwa washindi?
Ongeze juhudi na utofauti. Yaani juhudi na utofauti. Vitu vingi vimeshasikika sana kwenye muziki wa Tanzania. So wasitake sana kufuata vitu vyenyewe vimesikika sana. Wajaribu kuleta vitu tofauti tofauti, inaweza kuwa ni nafasi yao pia. Yeah.
Ni safari ya kwanza kabisa katika kwenda kushuhudia tunzo hizi za tunamalizia katika tunzo hizi za Tanzania Music Award.
Yeah.
Je, wewe ulivyosikia wale wakongwe au watu ambao waanga wa tunzo hizi walipokuwa wanazinanga au wanasema vibaya, kwa upande wako ilitafsiri nini?
Yo. Yeah. Yeah. Bana, naomba rudie swali kwanza. Sorry, sorry, sorry sana.
Okay. Nasemaje? Ni tunzo ambazo za kwanza umeweza kuchukua. Maneno yalipoongeleka kwa wale waanga wa tunzo hizi, yani namaanisha watu ambao walishashuhudia hizi tunzo na shachukua, kuzungumzia vibaya hizi tunzo, kwenye akili yako au kwa upande wako wewe ilikuwaje?
Yeah.
Yani uliichukuliaje?
Mimi sikuchukulia chochote. Huwezi kupinga mawazo na idea za mtu, ila unatakiwa ufuate kitu ambacho kimewekwa. Kwa hiyo sikuwahi kupinga wala sikuwahi kuchukulia tofauti, kwa sababu ni idea za watu tofauti tofauti na ni mawazo ya mtu tofauti tofauti, na pia mimi nilikuwa na mawazo yangu pia. Kwa hiyo walikuwepo waliopinga, walikuwepo waliosupport, mwisho wa siku jambo limefanikiwa. Sisi tunashukuru tu.
Issue ambayo inaendelea kwa sasa ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni miongoni mwa wanamuziki ambao walijitoa kwenye tuzo, lakini leo hii ametangazwa kwamba amepewa tuzo ya heshima. Inakuwaje hii?
Tuzo ya heshima huwa hauchagui wewe kama mshiriki.
Tuzo ya heshima ni tuzo ambayo wanaangalia watu umefanya kitu gani katika sanaa au umefanya makubwa gani katika sanaa. Kwa hiyo ni tuzo ambayo hata kama ulisikia pale ndani wanasema haihitaji majaji, ilikuwa haina majaji, kwa hiyo ilikuwa imepitishwa, wenyewe wanaangalia tu mtu kafanya makubwa katika sanaa. Kwa hiyo kwa upande wao wameona ni mtu kafanya makubwa sana kwenye sanaa, wameamua appreciate hicho kitu.
Kupata tuzo mbili kwa Baddest, labda kitaongeza kitu gani hasa katika upambanaji wa Baddest katika mwaka huu?
Jamani, sikia jamani. Sorry, wewe. Kupata tuzo mbili kitaongeza vitu vikubwa sana katika muziki wa Baddest kwa sababu inafanya kuonekana kwamba katika vile vitu unavyofanya kwenye muziki wako kuna watu wengi sasa wanakuwa wanakufuatilia. Watu watajiuliza huyu aliyechukua, kwa ambao walikuwa hawajui, watauliza huyu aliyechukua tuzo anaitwa nani, na wataanza kufuatilia ngoma zangu. Kwa hiyo nitapata mashabiki wengine zaidi na nitazidi kuwa mkubwa. Yes.
Kuna tuzo kama ya msanii bora wa mwaka, ni moja kati ya tuzo kubwa ambayo kila mmoja anatamani kuipata hii. Labda target zako hasa kwa siku za mbeleni, labda Baddest naye aje kupata tuzo hiyo ama?
Hiyo ndo target ya kila mtu, ni target ya kila mtu, tuzo ya msanii bora wa mwaka. So hata kama sio mwaka huu, maybe mwakani naweza nikapata, kwa sababu msanii bora wa mwaka lazima ufanye vitu vikubwa kwa mwaka mzima. Yaani mwaka mzima wewe ndio uongoze kufanya mambo makubwa. So wasubiri kwa 2022.
Watu walianza kusema baada ya mwanao Whozu kuwepo kwenye category hiyo, wakasema Whozu kama hajastahili hivi mwanao huyu.
Watu, unajua watu hawezi kuwazuia kitu cha kusema. Ndio maana wamewekewa pale sehemu ya comment, yani kwamba weka wazo lako. Kwa hiyo ni wazo la mtu huwezi ukalipinga, lakini si tushuhudie huku nani atachukua nani atachukua kwa mujibu wa majaji na raia waliopiga kura.
Lakini wapo ambao waliamini kama kwenye category hii hapa Baddest alikuwa anastahili kuliko Whozu.
Alikuwa
Baddest alikuwa anastahili kuliko Whozu.
Yeah, ndo tunarudi vile vile. Kuna watu walioandaa tuzo, alafu kuna watu wanao comment kwenye tuzo. Kwa hiyo ni watu wa aina mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tunasikiliza ambao wameandaa wanasemaje, nani bora nani si bora. So tunasikiliza pia na wanaopiga kura, ndio wanaojua nani bora nani si bora. Kwa hiyo kuhusu mambo mengine tukisema tufuatilie tutaumia kichwa. Acha tufuatilie tukio linaloendelea. Yeah. Shukrani.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
Yes. PTVTanzania. PTVTanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.